Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mechi ilikuwa tough. Ukicheza na Prisons always ni tough. Na inawezekana Prisons waliona kwamba ile nafasi ya penalti ambao walilalamikia ingewarudisha mchezoni, ndicho ambacho wao walikiona, lakini nilimwona mwamuzi aliweza kumudu mchezo kwa dakika zote, ukiacha ile tukio ambalo limezua utata. Na ukiniuliza Kibwana kama ni penati ama sio penati katika mpira wa miguu, kuna kitu tunaita standard pressing. Yaani kibongobongo tunaweza tukasema labda unatumia chakula kidogo kwenye mpira, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wanaume, ni mchezo ambao pia unahitaji nguvu. Lakini standard pressing ni lazima uhakikishe yule ambaye unasukumana naye, naye ana uhuru wa kukusukuma kama ambavyo na wewe unajaribu kumsukuma, lakini si awe mbele yako hakuoni halafu msukume, tukaita ni standard pressing. Kwa hiyo ukijaribu kuona lile tukio, probably kwa asilimia kubwa Lamine Moro alitumia nguvu kwenye kujaribu kumpokonya mpira mtu aliyekuwa mbele yake. Kwa hiyo tayari alimdisturb
Aliyekuwa mbele yake alikuwa Jeremiah Juma.
Jeremiah Juma. Na Jeremiah Juma kilichotokea ni obstructions, kwa maana kwamba wewe uko nyuma yangu unadisturb mimi kucheza mpira. Na mara nyingi marefa matukio kama haya huwa wanafunika kwa sababu wanaamini mshambuliaji anapokuwa mbele tamaa yake kubwa ni kufunga, si kutafuta penati. Sasa inapotokea yule ambaye yuko mbele tamaa yake ya kufunga ameshindwa kuitimiza, maana yake kuna sababu nyingine. Hiyo sababu ni ipi? Ni ujanja na nguvu ambayo alitumia Lamine Moro. Sasa matukio kama haya, ili kumsaidia mwamuzi ambaye alikuwa mbali, ndio maana wenzetu wakaintroduce VAR ambayo itaweza kumsaidia mwamuzi kuweza kujua ile standard pressing iliyotumika ilikuwa fair, kwa maana kwamba Jumanne alikuwa na uwezo wa kumdhibiti Lamine Moro naye asimdisturb. Kama hakuwa na uwezo basi probably ilikuwa ni penalty. Kwa hiyo ilitegemea mwamuzi wa pembeni ndiye ambaye angeweza kuainisha kwamba nguvu iliyotumika nyuma kutoka kwa Lamine Moro it's either ni reasonable ama ilizidi uwezo. Uwezo si kwa maana ya kilo, uwezo kwa maana ya je, yule ambaye alikuwa na challenge na yeye alikuwa na nafasi ya kumchallenge Lamine Moro. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kumlaumu sana mwamuzi kwa sababu ni matukio ambayo pia tumeletewa VAR kwa lengo la kubaini. Mwamuzi alikuwa mbali almost katikati ya uwanja, mpira ulikuwa long pass, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa mwamuzi kuweza kuchallenge kama ni penalty. Na Kiemba, kimsingi tunafahamu mwamuzi huwa anaelezwa kwamba kama huna uhakika usifunike. Kama huna uhakika 100% ni penalty, usifunike. Kwa nadhani mwamuzi hakuwa na uhakika, nadhani akaipeta. Hiyo ni principle ambayo waamuzi wamekuwa wakiitumia zaidi. Kwa mtazamo wangu mimi, nguvu iliyotumika na Lamine Moro ilikuwa unreasonable kwa sababu aliyekuwa mbele yake alikuwa hawezi kumchallenge Lamine Moro.
Bado unatuacha. Kwa hiyo penalti sio penalti.
Ni penalty. Yeah.
Hiyo ndio nilikuwa tunataka kusikia.
Ndio maana nikatumia neno unreasonable kwamba yule aliyekuwa mbele yake alikuwa hawezi kutumia
Kupambana naye.
Mimi yani maelezo yako yako kitaalamu sana, lakini mwisho wa siku msikilizaji angependa kujua lilikuwa tuta au sio tuta.
ugari kupambana na Lamine Moro. Ni tuta. Mbona unataka kunitafutia ugomvi?
Kwa sababu mwisho wa siku tunasubiri, yani hapa tulikuwa tunasubiri sisi.
Sio ugomvi, kueleza ukweli sio ugomvi.
Haya mengine alikuwa unajua ni point tunaweka juu, afu nyingine nyama zinakuja chini. Sasa wewe umeanza na nyama. Kuja kujibu kwamba ni tuta au sio tuta. Kwa hiyo kama umeamini hivyo basi nabakia kwa mtazamo wako.
Okay.
Okay, mbali ya hilo mchezo ulipomalizika, kauli aliyoitoa nahodha Asukile kwa kile kinachoendelea kwenye mchezo, anaonekana aliongea kwa jazba sana. Mmoja wa watu ambao hakuridhishwa vile vile na namna uchezeshaji, kuna kitu cha ziada alitaka kukionyesha kilikuwa kinataka kufanyika kuelekea kwenye ule mchezo.
Na hicho kimevuta hisia za wengi kuliko mchezo wenyewe.
Ndio kile ndo kimeteki ule, yani ule mchezo wote kimechotwa na ile
Natamani kujua kama Mrikiemba kama mchezaji,
Penalti pamoja na hilo tukio la
hilo tukio.
na tukio limepelekewa kwa sababu ya penati.
yes. Yaani sio kwamba naashiria kwamba ilikuwa penalti hapa, kwa sababu mimi naamini haikuwa penalti. Niko tofauti kidogo na bwana Priva. Kwamba Jeremiah alijikwaa
Obstruction sasa.
Kwenye miguu ya Lamine.
Lamine alikuwa nyuma, mbele, katikati.
Lamine nyuma, na hata wakati Lamine alikuwa nyuma, Jeremiah yuko mbele na
Alafu Jeremiah akajikwaa kwenye miguu ya Lamine ambaye yuko nyuma.
unaweza ukaweka miguu ukajigongesha kwenye miguu yake. Unaweza ukajigongesha kwenye miguu yake.
Sasa kitaalamu ndio inaitwa obstruction sasa. Kwamba umetumia mwili wako kumdhibiti aliyeko mbele yako kucheza mpira.
Unaweza ukamwadaa defender anayekukaba na mwamuzi katika kutaka kupata tuta. Na maana yale ni nyeti.
Usitutoe kwenye lengo, turudi kwanza kwa Kiemba kuhusu ile
Yaani
Mimi kwangu sio tuta.
la Asukile.
sio tuta.
La Asukile ndio zuri zaidi kuliko tuta lenyewe.
Sitaki nizunguke sana kwamba ile halikuwa tuta.
Yule alijikwaa Jeremiah kwenye miguu ya Lamine Moro ambaye alikuwa yuko nyuma yake.
Kwa miguu ya yes.
Lwambano nakuelewa unaposema aliyekuwa nyuma yake.
Ukishajikwaa kwenye miguu ya defender ambaye yuko nyuma, obviously inahesabika ni kwamba amekuzuia usifunge.
Penalty.
Na kumzuia mtu asifunge ni kosa.
Kwa sababu tunataka tuone magoli uwanjani.
Bwana, kuna haja kweli ya VAR.
Yani kwa kwamba ni penalti au sio
Kuna haja kweli ya VAR.
VAR bado anaamua nani hapa?
penalti. Kwa sababu sasa hapa kwetu shida itakuja na nini?
Tatizo hiyo VAR anaitoa bado atakuwa yani hata hiyo VAR yule anayesema hii VAR anasema hivi. Watu wanaipindisha picha kabisa, video inaonekana clear na mtu anakuambia hii sio. Sasa VAR.
Hapa kwetu tutapata shida,
Hebu tusikie Kiemba.
VAR itatusumbua tu.
VAR itatusumbua sana. Kwa sababu kama nani tunaona ligi kama Uingereza na bado watu wanalalamika kwamba
Tunaweka makamishna pale, si makamishna wako.
Ije hapo.
anakaa kule nani.
Anayekaa kule kutoa maelezo bana VAR anasema hivi ni nani?
Sasa na kule bado hakuna uwili mtakatifu. Hapa kwetu kuna uwili mtakatifu. Hapa sasa dini mbili hapa, nani akae kule, nani abaki anatazama.
Dini mbili.
Anatazama. Bado haitutusaidia.
Wewe Kiemba hujatuambia kwamba ni tuta au sio tuta.
Kwangu mimi lile ni tuta, lakini position ya mwamuzi ndo ambayo imepelekea likawa sio tuta.
Line 1 alikuwa katika mtu ambaye alipata picha kabisa ya ile tukio
Alikuwa mbali.
Yeah.
ni line 1.
Line alikataa lawama.
Una ujasiri huo?
Yaani mwamuzi wa katikati hataki hizo lawama, wewe unazitoa wapi?
Yaani kwa sababu mwamuzi wa katikati hajafanya tukio lolote.
Wewe line ukamwambie.
Wewe kama line una ujasiri huo?
Lakini ndio majukumu yake, anapaswa kufanya hivyo.
Yeah,
Ile sio majukumu yake moja, anaweza kumsaidia lakini sio majukumu yake moja kwa moja.
Na upande uliokuwa mbali pia.
Moja kumsaidia si ndio kama hilo kufanya maamuzi katika maeneo tata.
lakini naamini lingekuwa ni upande wa pili mwamuzi angezunguka mapema hata kama refa hajaona. Mimi ninavyoamini.
Angewahi kwenye kile cha kupigia.
Yaani angezunguka ni kuonesha kwamba tayari.
Ile line.
Na hii pia inatupa funzo moja. Unajua kuna mikimbio ya marefali kulingana na movement ya mpira.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kuna zigzag sijui, kuna mshazali sijui, wanajua wenyewe. Refari tukio kama lile kwa sababu
Bila ghafla.
ni la ghafla, lakini angalia ambaye tunaamini Jeremiah alikuwa anaenda kufunga, nyuma yuko defender.
Yeah. Yeah.
Sawa, mpira uko mbele yao.
Na ameumiliki, sio kwamba uko mbele yake tu.
Na umemiliki, yes, anakwenda kuscore na umemiliki.
So, touch ya mwisho ilikuwa ni ya striker.
Ya striker.
Manake mpira kwa striker kaumiliki.
Umeona bwana, lakini haimaanishi kwamba ukiwa hata una mpira kuingia kwenye box haimaanishi kwamba wewe utapewa tuta. Mikimbio ya referee.
Yaani kashamalizana na wewe. Si umesema Jeremiah kajikwaa kwenye miguu
Kwenye miguu
Ya Lamine Moro basi.
ambaye alikuwa nyuma yake na nini kajikwaa.
Ambayo mkimbio wa referee, mkimbio wa referee kwa ajili ya kuona lile tukio.
Basi inatosha. Sio penalty.
Yaani hapa ndo unapata shida kwamba mwisho wa siku kama line 1 tuseme labda naye alipitiwa kibinadamu, lakini referee anaonaje lile tukio kwa wepesi?
Yeah.
Inawezekana sio 100%, lakini anakimbiaje against ile tukio?
Shida hapa sio kuona tukio, shida ni penati au sio penati.
Mimi namlaumu mshika kibendera kwa sababu
Kwa sababu hata sisi wote tunajua position ya mwamuzi ilikuwa inamzuia kuweza kuona lile tukio, lakini tukio ni penati au sio penati.
katikati ya uwanja. Penalty.
Yaani kiashiria cha kwanza ambacho kilitakiwa cha kumsaidia mwamuzi, kulikuwa kuna contact baina ya yule striker na beki.
Yeah.
Ndio, ya muda tena sawa.
Kama ilikuwepo una sababu, no doubt.
Tokea kwenye box, tokea nje ya box. Na ile contact kwa nini namlaumu lineman kwa sababu tokea kwenye box Lamine alimdisturb kabla ya nje ya box kabisa, mpaka wanakwenda kukaribia kibox kidogo kile, bado Lamine alikuwa anamdisturb.
Kama kungekuwa hakuna contact ilikuwa hakuna penalty.
Kwa maana yake hiyo disturbance,
Kudisturb manake nini wakati ya majukumu yake ya kukaba?
uko nyuma yangu tunapambana,
Bana, hiyo
Hauwezi kuwini mpira kwa namna ile, hauwezi.
huwezi
ile ilikuwa ni ngumu.
Hakuwa saidi ya kuwini ule mpira, alikuwa anamkimbiza tu kumpeleka golini.
ya kuwin ule mpira.
Kwa hiyo tukio lolote ambalo litaashiria kama unavyosema amejikwaa, basi wewe umesababisha jikwaa, utaadhibiwa.
Ewa tena umetukia kabisa bila sikio.
Bana, ile tukio la Asukile lina tofauti yote na lile tukio aliliongeaga Kabwili.
Nadhani kwa matukio haya
Watu kutaka kupanga matokeo nje ya match fixing.
halina tofauti, isipokuwa labda inawezekana sehemu alolisemea labda ndo tofauti, kwa sababu yeye amelisema baada ya mchezo, ina maana bado kulikuwa na pressure inamsukuma ndani, ndio imepelekea amelisema, lakini Kabwili alikuwa yuko free kabisa na anazungumza.
Pressure kubwa.
Kwa hiyo mimi nadhani ni matukio ambayo yamekuwa yakijirudia, na sijajua ni kwa namna gani anachukuliwa hatua, kwa sababu nakumbuka kuna mwaka Shabani Kado
Ile sakata ile na Mtibwa, Simba na Mtibwa.
kulikuwa na sakata la Simba na Mtibwa, lishatokea hilo, lakini inawezekana ni matukio ambayo huwa hayana ushahidi sana, matokeo yake yanapelekea kuwa ni tuhuma tu. Kwa hiyo kama Asukile ana ushahidi, inaweza akasaidia mpira kwa kupeleka kwa watu husika na watu wanaofanya hiyo wakashughulikiwa, lakini all in all bado ni tuhuma.
Sasa kama bado hana ushahidi sasa ndo tatizo.
Ni tuhuma, zinabaki tuhuma.
Anautia dosari mchezo kama hana ushahidi.
Ya kabisa, inabidi ichukuliwe hatua kali kama ambavyo wasemaji sijui amechukuliwa hatua katibu nani, inabidi na yeye
Kama anashinda basi hizo sasa teknolojia sipo, hizo simu kama zilikuwa zinamsumbua aziwasilishe hizo namba.
ya.
Bahati nzuri namba sasa hivi ziko registered zote, zinaangaliwa, mazungumzo yote yako TCRA watayapata, kilizungumzwa nini, bwana amezungumza habari ya milioni 40.
Na mazungumzo yote yako recorded, kama watu watayahitaji watayapata.
Nani bwana, hiyo milioni 40 ilikuwa ya nini? Watu wanapata pa kuanzia.
Ya, na kama hakuna basi ipelekwe onyo kali, kwa sababu ni kuunajisi mchezo. Ni kuunajisi mchezo kwa maana kwamba kama hana uthibitisho basi labda awe wa mfano ili watu wawe wanaleta vitu vyenye uthibitisho.
Ukiongea uongee kitu chenye uhakika, sio unaongea tu.
Yeah.
Na katika hili pia tutoe wito kwa kamati ya masaa 72. Maana yake unajua matukio kama hayo unashangaa inakuja fulani fulani adhabu zao zile, kafungiwa miaka 2 sijui au mechi 3 mechi 4.
Aitwe yule.
Aitwe yule.
Lete namba hizo zilizosema kuna milioni 40.
Aitwe yule pale bwana, hiyo milioni 40 kweli, basi naomba namba. Umeona bwana, baada hapo vyombo vinaingia ndani kazini kufanya uchunguzi.
Tunaingia kazini kufanya uchunguzi.
Alafu kuna vyombo vipo, yani vinasubiri tu.
Vingi
Vinasubiri kazi hizo.
Yani vyombo hivi vinakwamishwa na watu hawana ushahidi.
vinafanya kazi kama hizo.
Yani unaipelekea vile vyombo bila ushahidi hawafanyi kazi.
Wewe unasema tu nilisikia sikia tu. Bwana
Lakini kama aliropoka kwa sababu ya hasira ichanganywa na penati ambayo yeye alikuwa anaamini labda ungepata penati, sasa hapa inabidi ale chuma.
inabidi ale chuma.
Kwa sababu kauli kama ile
Anaudhalilisha.
Ana unajisi mchezo.
unaonaje si mchezo.